E bwana, inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Nimekwambia kwamba Harmonize bwana sasa hivi ni mtu wa vituko sana. Harmonize sasa hivi ni mtu wa vituko sana. Kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti bwana kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, ambayo inaonekana akiwa anaimba wimbo. By the way, alivyoanza watu walitegemea kabisa kwamba ataimba wimbo wa gospel ambao tunafahamu huu wimbo, tusikilize hapa.
Shukuru Mungu sababu ya mengi.
Kwa unaona alivyoanza, kwa maana yake moja kwa moja utajua kwamba bwana kinachoendelea huko ni wimbo tu wa gospel, kwamba ninakushukuru Mungu sababu ya mengi hata uhai tu sikustahili. Sasa Harmonize kitu ambacho alikiimba ni tofauti kabisa. Kitu ambacho alienda kukiimba ni tofauti kabisa. Pia comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize bwana kuwa ameposti hii video, nitawekea hapo akiwa anaimba hivi yeye.
Mungu Kajala.
Anasema hivi.
Kushukuru Mungu sababu ya mengi, hata utamu wa mke wangu Kajala, pengine sikustahili.
Kwa umemsikia Harmonize alivyosema, Anasema anamshukuru Mungu kwa sababu ya mengi sana, kwa sababu anasema kwamba hata utamu wa mke wake Kajala pengine hakustahili yeye. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kwa hiki ambacho Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kukiimba, na tuangalie hapo alafu tuje tusome maoni ya watu.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata utamu wa mke wangu Kajala, pengine sikustahili. Ninakushukuru Mungu Baba, ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata utamu wa mke wangu Kajala, pengine sikustahili. Ninakushukuru Mungu Baba.
Huyu hapa akaja akasema nimecheka sana ise. Sasa kwamba da, hii ni hatari ise. Anasema kaka mchekeshaji kacheka, mpaka mchekeshaji kacheka. Mwingine akaja akasema kwamba bangi ipo kazini jamani. Mwingine akaja akasema kwamba du, huyu jamaa leo amekula dry. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tena ni makushabu. Anasema huyu mwingine akaja akasema huyu ana utani na nyimbo za Injili huyu. Anasema tena anazani ni sifa. Anasema ngoja Kristo amsikie. Huyu akaja akasema kwamba he, kwani hapo akakosea nini jamani? Kwani si kila mtu anamshukuru Mungu kwa anavyoona yeye? Anasema Mungu ni wa wengi. Anasema wengine wakipora wasipokamatwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Wengine ndo hivyo wakinyanduana wakirizika kama makonde, basi anamshukuru Mwenyezi Mungu pia. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba kwani ile pete mpaka sasa ina miezi mingapi jamani? Alafu vile vile hamuna ndoa. Huyu akaja akasema mbona Lulu kavishwa pete miaka takribani 10? Anasema ndo kafunga ndoa. Huyu miezi miwili tu mshaanza kusema he. Mwingine akaja akasema umeniwahi ndugu yangu. Kwa sababu kwamba wewe demu wako ushamuoa au namzungumzia tu Harmonize. Kwa sababu kwamba aombe msamaha katuchafulia nyimbo yetu ya dini. Mwingine akaja akasema anacheza na dini za watu huyo. Kwa sababu kwamba acha mibangi wewe kenge, unaleta mabangi yako kwenye nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Anasema hapo unacheza na dini za watu. Anasema na ile na hilo libibi lako. Anasema so sad I say. Huyu akaja akasema kwamba we naye kichwa maji kabisa. Sasa hapo akataja dini gani? Kwani Mungu ana dini gani jamani?
Kwa sababu kwamba mimi sikuwahi kuamini kama jamaa navuta bangi, ila leo nimeamini kweli. Voko kali, lakini ngoma ambayo ikaja kutoka ni hatari. Kwa sababu kwamba bangi ziendelee kupigwa marufuku tu Tanzania. Kwa sababu kwamba jamani kiboko wa kiki zote mjini. Mwingine akaja akasema ila watu wana dhambi jamani. Kwa sababu kwamba kavuta cha Njombe leo. Kwa sababu kwamba bangi shakule hapo. Kwa sababu kwamba sawa anakufuru ndo urembue jamani. Mwingine akaja akasema kwamba nimecheka sana ise. Kajala hapo anachompa huyu bwana atakuwa anamnyongea na mapekee. Mwingine akaja akasema kwamba na hapo kavuta nne yuko hivyo. Na ni asubuhi. Mwingine akaja akasema Wakristu hatujapenda, aombe msamaha taifa. Mwingine akaja sema kwamba acha bangi chali yangu, wacha bangi chali yangu. Mwingine akasema kwamba mbwa wewe, Kajala angekuwa mtamu ungetaka mtoto wake Paula. Anasema tulia wewe, sisi tuliopitia Cuba ndo tunaelewa kuwa Kajala Masanja yupo kama nazi ya kubonda. Anasema njia panda ili mambo yako yaende. Kwa hiyo utamu nadhani anao Paula, ndo maana unatamani sana upande Paula. Mwingine akaja akasema kwamba yo Konde Boy, imeisha hiyo. Mwingine akaja akasema kama hujalipishwa faini kwa kuimba hivyo, anasema mniite mbwa niko pale nimekaa. Kwa sababu kwamba huyu Bigi anazingua sana ise, kiufupi hajitambui. Mwingine akaja akasema kwamba bangi ni mbaya sana jamani. Kwa sababu kwamba anaharibu nyimbo ya mtu kisa mapenzi jamani. Kwa sababu kwamba mpumbavu huyu asilete mzaha kwenye mambo ya dini. Kwa sababu kwamba kiki imefanya kazi saa moja tu. Anasemaje huyu mwingine? Anasema sisi Wakristo wapole sana, ingekuwa Waislamu kaimba kwenye kaswida hivyo basi ungeona hatari. Kwa sababu kwamba mbona siku hizi matusi mengi jamani. Kwa sababu kwamba mpumbavu sana huyu kijana, hana adabu kabisa hata kidogo. So ni baadhi ya comment za watu wamejaribu kudondosha hapo jamani. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.